Tuko katika kitabu cha Ezra kuanzia pale Ezra 9 kuanzia pale mlango wa 5. Na nilipokuwa nikiangalia mtumishi Ezra alikuwa ni mwandishi na mwangalizi katika mambo ya Mungu ama mambo ya Torati. Bwana asifiwe. Na katika ufalme wake alikuwa anaitwa Artasasta. Katika ufalme kulikuwa na makuhani wengi na watu wengi ambao wangefanya hiyo kazi, lakini Ezra akapata neema mbele za Mungu na mbele za mfalme. Kwa hivyo mfalme akampea hiyo jukumu ya kusimamia mambo ya madhabahu ya Mungu na kusimamia mambo ya kikanisa, sheria zote. Yeye ndiye alikuwa akisimamia yale mambo na kuangalia vile ambavyo, na mfalme akamwambia kwamba vile ambavyo atakayeweka hivyo ndivyo watu watakavyofuata, maana ana neema ya Mungu. Haleluya, ana neema ya Mungu. Kwa hiyo ni jukumu lake kuelekeza watu katika kazi ya Mungu. Lakini katika hiyo mambo kuna mahali walikuwa wakitembea tembea na kupiga kambi hapa na pale, lakini baadhi ya watu ambao walikuwa wakitembea nao ama katika kundi ambalo walikuwa wakitembea nalo, ikakuwa ya kwamba kuna ile sheria ya Mungu ambao Mungu hakuwa anataka watu fulani kuchangamana na wao, maana alijua kwamba wengine wanaabudu miungu, wengine hawamtii Mungu. Kwa hivyo Mungu hakutaka hilo jambo, na kwa hivyo baadhi ya watu na baadhi ya kama makuhani wakafanya hivyo, na ikakuwa ni chukizo mbele za Bwana, na ikakuwa ya kwamba hili jambo halimpendezi Mungu. Kwa hivyo kuna mambo kadha ambayo nilipokuwa nikiangalia mahali pale kuhusu kutubu hatia za jamii. Unaweza kuwa kuna jambo ambalo linafanyika katika jamii, unaweza kuwa kuna jambo ambalo unalijua kuhusu jamii yenu, na unapojua inakuwa ni jukumu lako kama mteule wa Mungu kuchukua hiyo nafasi. Kuna nafasi ya kutubu ili Mungu akaondoe hizo hatia juu ya jamii. Kama ni pigo Mungu anapiga jamii, una jukumu la kusimama katika pengo na Mungu akaliondoa ile jambo. Bwana asifiwe. Maana mara nyingi inawezekana ya kwamba unaweza kuwa unapigana vita ambavyo hata hauzielewi. Unaweza kuwa unahangaika kwa kitu ambacho haukielewi, lakini unapoelewa ni nini ambayo inaendelea katika jamii, unaelewa ya kwamba hapo mahali hakukwenda vizuri, pale kunaenda namna hii. Na wewe ambao Mungu amekufunulia, inakuwa ni kwa sababu Mungu anataka usimame katika pengo, ndiyo maana unajua hilo jambo. Bwana asifiwe. Maana Mungu hawezi kufunulia jambo kama halitaki, yani kama hataki kitu kifanyike, halitakuwa na faida yoyote. Kwa hiyo anafunua jambo ili hatua ikachukuliwe, ili mambo ikakuwa salama. Bwana asifiwe. Maana ndio unaweza kuwa umechaguliwa na Mungu, lakini katika jamii ambazo umetoka ama katika mababu, kuna mahali ambao laini yake na Mungu haikwenda salama. Kuna mahali hakumfurahisha Mungu. Bwana asifiwe. Na wewe ambao Mungu amekuneemisha, unasimama katika hiyo nafasi, sio kulalamika, sio kusema babu angefanya namna hii, sio kusema wazazi wangu walienda hivi kwa nini. Hiyo sio kazi yako kulalamika, lakini kazi yako ni kusimama katika hiyo pengo, kuondoa hilo jambo ili upate breakthrough katika mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu utakapoanza kumtumikia Mungu na ile jambo, ndio umepewa neema, lakini hapa nyuma kuna vizuizi. Kwa hivyo kazi yako inakuwa ni ngumu sana. Haleluya. Safari yako inakuwa ni ya kung'ang'ana, kwa sababu nyuma yako kuna vitu vinakuvuta. Maana uko katika hiyo bloodline, uko katika hiyo mstari. Na ndiposa Stefano anawaambia kwamba kutoka wakati wa mababu zenu nyinyi ni ile kizazi. Bwana asifiwe. Nyinyi ni ile kizazi ambayo ilikuwa inaua manabii, watu ambao walikuwa wanamkataa Mungu.
Haleluya. Na ndiposa unakuta ya kwamba unapojua hiyo jambo unachukua hatua. Na ndiposa Mungu huwa anaenda akifunua jambo. Anapofunua jambo kuhusu huduma hii, ni kazi yetu kuchukua hilo jambo na kusimama, maana linafunuliwa kwa sababu halikuji bure. Na nimetangulia nikisema ya kwamba hamsaidii Mungu. Bwana asifiwe. Ni kwa faida yako wewe mwenyewe, wewe na kizazi yako na watoto wako. Bwana asifiwe. Maana wakati unasimama na kuvunja jambo fulani ama kuvunja madhabahu fulani, inakuwa ni kwa sababu ya faida ya hawa watu na wale ambao wanakuja nyuma. Hey, haleluya. Unakuta ya kwamba katika jamii kuna roho, unakuta ya kwamba kuna roho ya polygamy. Na mtu asiposimama pale, si ati tumeokoka itakuacha. Hakuna, haiwezi kuacha. Inakungojea wakati wake. Bwana asifiwe. Unakuta kwamba mwingine ametoka kwa jamii ambayo babu alikuwa na wanawake wengi. Haleluya. Hata kama wewe ni mchungaji, ukumbuke ya kwamba umetoka huko. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo bloodline iko katika damu yako. Hauwezi ukasema ati haleluya. Ukikatwa hivi ama damu yako ikipimwa, itasoma Yesu. Haleluya. Itasoma baba yako, mama yako. Haleluya. Kwa sababu wewe ni wa hiyo damu. Lakini kuna nafasi na kuna nafasi kubwa ya kuondoa hilo jambo, kutakasa hiyo jamii. Bwana asifiwe. Ili Mungu akawahurumie, ili safari yako ikawa nzuri. Lakini utakaponyamaza hivyo, hata kama utakuwa mchungaji, utakuwa na matatizo. Katika ukuhani wako kunakuwa na shida kadha kwa kadha. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama babu alikuwa na ile na wanawake wengi, sasa unakuta ya kwamba mchungaji anashika shika kule anafanya sarakasi 1 2 1 2. Bwana asifiwe. Lakini ukifuatilia vizuri, ukifuatilia laini ya huyo mtu unakuta hapa kuna shida. Ama anatoka kwa huyu anaingia kwa huyu. Hey, haleluya. Mpaka yeye mwenyewe anafika mahali anajiuliza kwani nini kinaendelea? Akipata huyu akai na yeye. Akipata huyu akai na yeye. Hey, haleluya. Na hiyo roho haikujali wakati uko mdogo, inakungojea kwa wakati wako. Bwana asifiwe. Ikifika wakati wa kuwa ndio hiyo roho inainuka. Hey, haleluya. Unakuta kwamba mtu hata anapoingia katika ndoa, ndio sasa imeinua kifua sasa inasimama vizuri, inakuuliza sasa wewe unataka kuona, huwezi kaa na mtu mmoja bwana. Haleluya. Lazima kuwe na mtu mwingine. Kwa hivyo utakapokosa kuelewa hilo jambo, wakati unaingia kwa ndoa, shida inaanza. Wako unashindwa, kunaendaga aje? Haleluya. Uko naye lakini ukienda hapo nje unaona sio kiburi. Lakini si ni kitu ambacho kwa damu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo yale ni mambo ambayo yanafaa kushughulikiwa. Bwana asifiwe. Na ndiposa ya kwamba katika hicho kitabu cha Ezra, Ezra analia ni kwa sababu ya Ezra analia ni kwa sababu ya Israeli. Haleluya. Kwa sababu wamechangamana, wamemfanya Mungu dhambi, na yeye anafunuliwa. Kwa hivyo analia kwa uchungu. Haleluya. Kwa hivyo akapata hiyo jukumu kama mtu ambaye alikuwa amepewa uangalizi na kuangalia hizo sheria za nyumba ya Mungu ili isipate kupaka uchafu, kama yule ambaye alikuwa amesimama katika pengo, yeye wakati alijua hilo jambo aliingia mbele za Bwana. Na wakati unapojua ya kwamba umekosa, kuna mahali kunakuwa na shida ambao wakati mwingi ambao nilikuwa nikisoma Biblia naona ya kwamba Kuna mahali kunakuwa na shida, mtu kukubali makosa yako. Hapo ndio kwanza shida inakuwa. Haleluya. Kukubali. Kwa sababu hawezi samehewa hujakubali makosa, utasamehewa namna gani? Bwana asifiwe. Lazima kwanza ukubali wewe ni mwenye dhambi ndio usamehewe. Lakini wewe enda kutubu kitu yenye hujakubali, utatubu nini? Haleluya. Hiyo ni wakati unapoteza. Kwa hiyo wacha tusome ndio. Sijui ninaongea yangu. Katika kitabu cha Ezra 9 kuanzia pale mstari wa 5. Na wakati wa sadaka ya jioni nikainuka baada ya kunyenyekea kwangu, nguo yangu na joho yangu zimeraruliwa. Nikaanguka magotini, nikakunjua mikono yangu mbele za Bwana Mungu wangu, nikasema, E Mungu wangu, nimetayari naona haya kuinua uso wangu mbele zako Mungu wangu, kwa maana maovu yetu ni mengi, hata yamefika juu ya vichwa vyetu, na hatia yetu imeongezeka na kufika mbinguni. Bwana asifiwe. Ukiangalia jambo la kwanza, Ezra anaenda mbele za Bwana akiwa amekubali. Haleluya. Anajua makosa yake na ana imesho. Haleluya. Anasema ya kwamba kwa sababu tumekukosea Mungu na dhambi yetu imefika mpaka kwa vichwa vyetu, tena imeenda imefika mpaka mbinguni. Haleluya. Yaani kikombe cha dhambi kimejaa. Bwana asifiwe. Mpaka sasa Mungu anajua kwamba Mungu amekasirika, na Mungu akikasirika si vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza anakubali ya kwamba wako katika shimo la dhambi, wako katika giza la dhambi, wako mahali ambapo hawafai. Kwa hiyo jambo la kwanza anakubali ya kwamba kuna mahali kuna makosa. Bwana asifiwe. Na anaenda akimwambia Mungu ya kwamba tangu wakati wa mababu zetu, haleluya, walikuwa wenye dhambi, walikuwa na makosa mengi, lakini sisi ambao ni mabaki umetupa neema ya kusimama. Bwana asifiwe. Lakini Mungu tumekufanyia dhambi. Analia kwa kuugua, maana anajua kwamba mimi nilikuwa mwangalizi, kama wewe ni kiongozi ama kama wewe ni mchungaji, kabla ulikuja hapo ndio kwanza nakujua, maana wewe ndio umewekwa katika hiyo pengo, wewe ndio mwangalizi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Ezra akasimama katika hiyo pengo kulilia Mungu ni kwa sababu ya Israeli, maana itafika mahali utapigwa mpaka yenye hana makosa. Bwana asifiwe. Kwa sababu ukiangalia Yona wakati alitumwa kwenda kuonya watu wa Tarshish. Yeye anageuza kufika pale akaona Mungu ni kama hapo sijaitikia vizuri. Hapo ni nitaenda hadi kwa mji mkubwa. Haleluya. Tena hata sina speaker, sina microphone, sina mashini. Yaani nikatembea kila mahali nikiambia watu tubuni. Bwana asifiwe. Wakati merikebu ilienda shida, ilikuwa inasumbua mpaka inakuwa ndani. Wenye hawakuwa na makosa. Kwa hivyo walikuwa wanaumia kwa sababu ya makosa ambayo si yao. Bwana asifiwe. Hiyo inamaanisha Mungu anaweza piga watoto wako, lakini sio kwa sababu ya makosa yao. Ni kwa sababu ya makosa ya baba. Bwana asifiwe. Mungu anaweza wapiga kwa nyumba yenu, lakini kwa sababu ya mtu mmoja. Bwana asifiwe. Hiyo ina maana mtu mmoja anaweza simama katika hiyo pengo na akazuia mambo. Bwana asifiwe. Jinsi ambavyo Ezra anasimama na anasema vizuri. Hey, haleluya. Kama unajua kwamba Biblia yako vizuri kwa neno kwa waganga, unasimama unaenda mbele za Bwana, unamwambia Mungu ya kwamba ninajua hii jamii yetu si nzuri. Ninajua tangu za mababu zetu, wakati wa mababu zetu tulifanya dhambi. Babu yangu alienda kwa waganga, lakini Mungu Ya rehema zako tuhurumie sisi ambao ni mabaki, sisi ambao umetupa hiyo neema. Bwana asifiwe. Na utaweza kuzuia hiyo jambo, una uwezo wa kusimama. Maana inawezekana ya kwamba unapigwa lakini sio makosa yako, unahangaika kwa makosa ambayo sio yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu ikiwa mababu walifanya hiyo kitu, wewe unapigwa kwa nini? Na sio ulifanya, ni babu alifanya. Haleluya. Kwa hivyo kama babu alikosa, wewe unaweza simama na ukaweke mambo ikiwa vizuri. Mungu amekupea hiyo neema, amekupea hiyo nafasi. Haleluya. Ya kusimama na kutetea jamii. Bwana asifiwe. Lakini si kusema akufe auawe. Haleluya. Maana unajua kuna watu wanafundisha mafundisho ambayo si mzuri. Anajua ya kwamba katika jamii kuna mchawi, lakini akienda kwa mbele za Bwana, ninavunja, ninaharibu, ninaua, haki yangu hapo. Hiyo sio maombi, hiyo ni kelele unapiga. Bwana asifiwe. Wewe una uwezo wa kusimama na kuzuia uchawi. Itakatana huyo mtu amrudie Mungu. Haleluya. Kuangusha hiyo madhabahu na huyo mtu amrudie Mungu. Haleluya. Na hivyo ndivyo Ezra anaenda mbele za Bwana. Lakini siku hizi ati kwa sababu ndugu yako ana makosa fulani, unaona yeye ni mzuri, hata huwezi muombea. Na unajua tu utapigwa kwa sababu yake. Haleluya. Hiyo sasa utanyoshwa, hata kama umpendi utanyoshwa kwa sababu yake. Haleluya. Hata kama umpendi, hivyo unampenda ama umpendi, lakini siko kwa hiyo jamii. Haleluya. Siko kwa hiyo damu. Kwa hiyo kichapo ikikuja hata wewe pamoja. Kwa hiyo kuliko hiyo ni kusimama kwa hiyo nafasi. Useme Mungu, ninaungama dhambi zangu na za hii jamii. Kwa sababu Mungu tumekutenda dhambi, tumefanya makosa mbele zako, tumekuwa machukizo mbele zako. Unasimama na kutubu ni kwa sababu ya hatia zao, hata kama unajua hujakosa, lakini unahesabiwa hapo ndani. Haleluya. Ni kama mtu ashiko na anatembea na mwizi. Unafikiri utawacha? Polisi alikuja hata mgeni kwa mlikuwa mnafanya naye nini? Haleluya. Mlikuwa mnaenda wapi? Kwa sababu hamwezi enda pamoja kama mfanyi kitu kimoja. Haleluya. Kwa hivyo jukumu lako ni kusimama katika hiyo pepo. Hata kama akimwambia nyonaga mtumishi kama hivi bwana. Nyonaga mwanake ũcio Ngai wataigua. Ona ũngĩkua no kũhũrwo. Haleluya. Hata watoto wako bado watatandikwa. Haleluya. Kwa hiyo hata kama unasikia vibaya, hata kama ukikutana naye unamuona unafunga macho wenye. Hakuna kitu kitabadilisha asikuwe ni wenyu. Ikifika ni kuchapwa ni sawa sawa. Haleluya. Hakuna yule ataambia wewe umeokoka. Hakuna, kujeni nyinyi wote. Inapiga kutoka pale mpaka huko mwisho. Bwana asifiwe. Wewe tu ni neema tu Mungu anakupea. Haleluya. Ni neema Mungu anakupea ili uweze kusimama na kutetea wengine. Haleluya. Na usiposimama, roho ya Mungu haitakuacha. Haitakuacha. Bwana asifiwe. Ikiwa mtu mmoja amekosea hapa, ni jukumu letu sisi wote. Maana kitabu ikuja inapiga kanisa yote kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja. Bwana asifiwe. Kwa sababu sijaona angepigwa peke yake. Si angenyosha yeye akona makosa. Haleluya. Angenyosha peke yake. Lakini ilikuwa inaleta shida wakiwa wote ndani. Hiyo ni jukumu lako wewe na mimi. Tena ikiwa tunasimama wote. Ukiona nina udhaifu wangu, wewe niombee. Wewe Mungu akanibadilisha kwa sababu yako. Wewe Mungu akanitengeneza kwa sababu ya maombi yako. Haleluya. Na ndiposa Mungu amekuweka hapa. Hili jambo ni jambo ambalo liko katika.
Katika jamii nyingi nyingi halikosi, maana sio watu ambao wanajaliwa neema. Kwa hivyo una nafasi ya kusimama na kutubu kwa sababu ya hatia ya jamii yenu, ile unawapenda ila huwapendi, lakini ya kwamba wewe umetoka hapo. Haleluya! Kitu kikubwa umetoka hapo. Bwana asifiwe. Kama ni baraka imeachiliwa hapa kwa sababu ya kanisa, mwenye akona sivyo atapokea. Vile ambavyo inaweza ni kwa sababu ya mtu mwingine, hiyo inaweza barikiwa kwa sababu ya mtu mwingine. Bwana asifiwe. Na hapo ndipo Ezra alisimama na kumwomba Mungu ni kwa sababu ya Israeli. Bwana asifiwe. Kwa sababu katika mstari wa 6, kwanzia mstari pale wa 7 na wale sikia Biblia ambavyo inasema, anasema ya kwamba tangu siku za baba zetu tumekuwa na hatia kupita kiasi hata leo, na kwa sababu ya maovu yetu sisi, wafalme wetu na makuhani wetu tumetiwa katika mikono ya wafalme wa nchi hizi, tumepigwa kwa upanga, tumechukuliwa mateka, tumenyang'anywa mali zetu, tumetiwa haya nyuso zetu kama hivi leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia kwamba ana mention kuanzia pale mpaka kile kinafanyika saa hizi. Bwana asifiwe. Huko juu kwa kiongozi, huko kwa president na huko wapi, kukiwa na shida, shida inafika mpaka chini. Haleluya. Na ninaona ya kwamba viongozi wangefanya kama huyu jamaa, kama huyu mtumishi Ezra, mambo ingekuwa salama. Maana yeye anasema tangu wakati wa mababa zetu, mababu zetu, tumekufanya dhambi, hatia yaani zimekuwa nyingi. Akaanza kutaja kwa makuhani, kwa viongozi. Sasa anachukua hilo jambo, anachukua huo mzigo anaubeba na kusimama. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine kwa nyumba hajui kuomba. Bwana asifiwe. Sasa atasaidiwa na nani ikiwa wewe utasimama hapo? Ni jukumu lako. Kwa hiyo Ezra anamuomba Mungu akitaja kwanza, akitaja kila kitu. Tangu wakati ule tulifanya hivi na hivi na hivi, na anamwambia Mungu, na sisi umeturehemu, katufanya mabaki. Ni mrefu hiyo, ni mrefu, nitaigusia gusia, lakini unaweza nyumbani, unaweza kuwa ukifuata ni nzuri sana, maana ina mafundisho mengi. Na nikaona ya kwamba kuna mambo huwa inafanyika wakati kuna hatia katika jamii. Kuna umaskini huwa inakuja ni kwa sababu ya hatia za jamii. Haleluya. Unakuta hakuna muendelee, unajaribu kufanya kitu, hakuna kitu kinanawiri. Ukijaribu kuchukua hatua, hakuna kitu. Yaani hata ukijaribu nini, lakini unakuta kwamba kuna tabu pale. Bwana asifiwe. Yaani roho ambayo inatawala huko chini ama madhabahu ambayo inatawala katika hiyo nyumba, inakuta ya kwamba haitaki utajiri katika hiyo boma. Haleluya. Na wewe unakuja unasimama unatafuta pesa, kuna watu wanaenda wanatafuta loan. Wanasema kwamba nitaweka kazini, lakini hujashughulika huku. Hiyo kazi inakujaga, hiyo pesa inatumika, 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 mwisho unachotwa. Bwana asifiwe. Unarudi wapi? Zero. Na utakapoelewa hiyo jambo ya kwamba hatia za jamii zinaweza fanya uwe maskini, sio kwa sababu huwezi kuwa tajiri, unaweza kuwa tajiri, lakini kwa sababu ya hatia fulani moja mbili Inaleta ile mambo. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na kuna jambo la pili, kujua haya tunaweka katika mambo ya aibu. Bwana asifiwe. Mnaishi maisha ya aibu. Haleluya. Kwa sababu ya makosa ya jamii, kwa sababu ya makosa fulani ambayo ilifanyika mahali fulani katika jamii, unakuta ya kwamba mnakaa katika maisha ya aibu, hali ya aibu. Hiyo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu, Mungu wewe ambao ameita amekufanya mabaki. Bwana asifiwe. Ili ukaweza kuwatetea na kusimama katika pengo. Na Mungu anakutia nuru. Hiyo nuru imewekwa ni kwa sababu ukaangazia wengine, ukawaonyesha hii ndio njia. Piteni hapa maana pale kuna taabu. Bwana asifiwe. Na nitaikata kidogo. Lakini ukiangalia katika Ezra 10 mstari wa 3, usikia kwamba ni nini ambao inaendelea pale. Mstari wa 3, 10 mstari wa 3. Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaoitetemekea amri ya Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kuifuata Torati. Bwana asifiwe. Pale wanasema ya kwamba wakati umejua shida mahali iko, unaenda mbele za Bwana. Yaani wakasema kwamba tufanye agano na Bwana. Haleluya.
Amen.
Tuweke nadhiri pamoja na Bwana. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuvunja ile jambo lazima kuwe na ahadi na Mungu. Ivunjwe na ndio unakuta kwamba mtu anasema kwamba Mungu ukinifanyia hivi nami nitafanya hivi. Kwa hiyo ile jambo ambalo waliona ya kwamba kama hao watu ndio walifanya tukaingia kwa hii taabu, hao wanawake ambao ni wa kigeni ambao tuliwaingisha katika jamii yetu, ikaleta hatia kwa maisha yetu. Sasa tuweke agano na Mungu ya kwamba kwanza hao watu tuondoe. Bwana asifiwe. Ukijua kenye kinafanya Mungu akupige ama taabu mahali iko, ondoa hiyo kitu. Bwana asifiwe. Using'ang'ane nayo hata kama unaona ni nzuri. Haleluya. Kwa sababu vile ambavyo Biblia inasema kuna njia inaonekana ni nzuri lakini mwisho wake ni mauti. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inaweza kuwa inaonekana kwako unaiona ni nzuri. Hii kitu nikifanya itanipea pesa. Lakini haujui mahali itamalizia. Haleluya. Yeye alimwambia kwenye mbele za Bwana kusema kwamba tuweke agano na Mungu. Jambo la kwanza lazima tukubali kuondoa hii vitu hapa. Na ndiposa Mungu anamwambia Gideoni, kwanza lazima uangushe hiyo miungu ya baba yako ili ndio aweze kutumika na njia nzuri. Kwa sababu anapoenda kutumika miungu inasimama pale. Haleluya. Kwa hiyo kuweza kupita hii safari na kwenda vizuri, hii kwanza iondoke hapo. Bwana asifiwe. Naona nadhani ni rahisi mtu kukuambia kwamba wachana na jamii yako. Haleluya. Sio rahisi. Sio rahisi. Sio jambo rahisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo unapoelewa mambo kama yale, unaweza enda mbele za Bwana ila na sadaka, unaweza fast, unaweza inulia Mungu sadaka ya kuteketezwa kwa sababu ya ile hatia. Maana iko katika maandiko. Excel kama vitabu za kwanza Za kwanza zimeongea kuhusu hiyo, kuna kitabu cha Mwanzo, Kutoka, Walawi na kitabu cha Kumbukumbu. Hizo vitabu zinaonyesha mambo hizo. Kwenye kufanya hatia hivi unastahili kufanya hivi, kufanya hivi unastahili kufanya hivi. Ukigundua. Lakini kile ambayo nitasema, dhambi ya makusudi Mungu atakusamehe, lazima atakunyoosha. Haleluya. Kwa hivyo, kwa sababu ni mrefu, ni mrefu sana. Ni mrefu sana. Hao watu wakati waligundua hiyo jambo, naweza alilia sana, alienda akamlilia Bwana. Akaugua sana. Na wakati walijua kwamba ile jambo ambao wamefanya iliwabidi kuchukua hatua, kufanya agano na Mungu, maana Mungu atakunyorosha. Haleluya. Hata kunyorosha. Maana wakati umeshikana na mtu mwovu ama wakati unaendea njia mbaya na wewe ni mtu mzuri, hakuna siku utahesabiwa ni mtu mzuri, utahesabiwa kuwa mbaya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shida za jamii, kuna uwezekano mkubwa inaweza suluhisha jambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mahali watu wamelemewa katika jamii, kuna nafasi kubwa unaweza simama na ukaweza kuwatetea mbele za Bwana, na Mungu ataweza kufungua hiyo jamii. Mambo yale kama umaskini, unakuta kwamba kuna mambo ya aibu. Hiyo ni maisha ya kihatia ambayo inaletwa kwa sababu ya hatia ambazo tumefanya. Ukisimama utaweza kusaidia na Mungu ataweza kurehemu hiyo jamii yote, including wewe na kizazi chako. Bwana asifiwe. Kumalizia hapo, na Bwana awabariki.